Asante sana. Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas atafuatiwa na Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira, Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii niweze kujadili na mimi taarifa ya serikali za mitaa. Mimi nitajikita huko. Na Mheshimiwa Spika, ukiangalia kilio cha waheshimiwa wabunge wote, kila aliyesimama analizungumzia kwa uchungu mkubwa sana swala hili. Naomba tusimalize kwa kuzungumza peke yake, tuje na maazimio makali. Bunge hili liwe ni mfano ambao mtu mwingine yeyote anaweza akafanya reference kwamba bunge hili chini ya Spika Mheshimiwa Tulia walisimama na wakakemea, lakini wakachukua na hatua kupinga ubadhirifu unaofanywa katika halmashauri zetu. Hiyo ndio opening statement yangu Mheshimiwa. Sasa naomba nijielekeze kwenye tathmini ya mkaguzi. Mkaguzi ukifungua ule ukurasa wake wa 5, kwanza kabisa anasema amefanya tathmini ya mifumo ya utawala. Tumeizungumzia na amebaini migongano ya kimajukumu kati ya wachaguliwa kwa maana ya madiwani na watendaji. Haya migongano, na akaitolea mfano wa wenye viti wa serikali za mtaa au madiwani kusaini mikataba. Hapa ndipo penye matatizo, kwenye ulaji huko hapa. Na ndio maana utakuta kwamba kwa kuwa tunafanya kazi pamoja, sioni madiwani pamoja na sie kuwa na political will ya kusimama na kukemea huu ubadhirifu. Kwa sababu gani? Na sisi ni sehemu, sisi tunaitwa madiwani na sisi tunatoka katika halmashauri. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia dhana nzima ya utawala bora inatuhitaji hata sasa katika serikali za mitaa tuwe na separation of powers. Hii dhana ambayo iko katika serikali kuu inapaswa kushuka chini. Madiwani tubakie au wabakie na kazi ya usimamizi, watendaji wafanye kazi za utendaji. Na haya ndio matatizo, ingawa ndio sharti la kisheria la sasa hivi, lakini kwa miaka 38 mfumo huu haujatusaidia. Ni wakati kuangalia mfumo kwamba haufai kuweza kutekelezwa. Kwa nini haufai? Hakuna ripoti ya CAG ambayo kwa mwaka mmoja itakuwa inaonyesha kuna matumizi mazuri ya fedha za serikali. Hakuna. Kila mwaka kuna matatizo. Hebu chukulia mfano fedha ambazo tunazipitisha hapa katika bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika, utakuta kwamba kati ya asilimia 60 mpaka 75 na kuendelea zinapelekwa katika serikali za mitaa, na kule ndiko tunakotegemea pajengwe mashule, zijengwe hospitali na huduma nyingine za wananchi wa Tanzania. Ukaguzi huu haujaonyesha pia fedha za COVID ambazo nazo zilikwenda kufanya kazi hiyo hiyo. Je, leo kungekuja ukaguzi unaonyesha fedha za ndani zimeliwa hivi, fedha za COVID zimeliwa hivi, pangekalika humu ndani? Sasa mimi nilikuwa na shauri kwamba kwa kuwa ukaguzi umefanyika, matokeo yametokea, ningemuomba CAG akaangalie pia fedha za COVID, kwa sababu ukisoma hii taarifa kuna mambo mengi sana, hasa yale ya reallocation yaliyofanyika. Fedha imeingia, inaonekana hii inakwenda kujenga shule fulani, na hii imetokea pale kwenye jimbo langu. Milioni 600 zimeletwa kwa ajili ya secondary school Tandale, zimeondolewa, zimepelekwa mahala pengine, shule haijajengwa. Haya mambo si ya kukubalika. Mheshimiwa Spika, ukiangalia yote haya ni kwamba hawa watu hawana woga, hawana woga kabisa. Wamejawa na dharau, na si dharau na jeuri. Naweza nikathubutu kusema ni jeuri kwa rais na jeuri kwa bunge hili. Unawezaje kupewa maagizo na kamati ya LAC, kamati ambayo ni sehemu ya bunge? Kamati ikizungumza, bunge limezungumza.
Kamati inatoa maagizo, wewe huyatekelezi. Kama sio dharau, maana yake ni nini? Kuna tafsiri nyingine yoyote hapo? Bunge linaelekeza kafanye 1, 2, 3, 4 na wewe huyafanyi. Unatarajia nini? Unatarajia kwamba huna utakachofanywa. Na ndio maana katika opening statement yangu lazima tuje na mfano kwamba hawa watu, na kila mtu amezungumza, hatua za kisheria zianze kuchukuliwa. Kama ukaguzi huu ni sampling basis 10%, je, hizo 90% zingeonyesha nini? Mheshimiwa Spika, kuna mengine humu yanaonyesha kabisa ni uhujumu uchumi. Unapokeaje risiti za kugushi? Jamani waheshimiwa wabunge, hebu risiti ya kugushi ina tafsiri ngapi? Ina tafsiri kwanza, kuna makosa ya kijinai ya kugushi, lakini kuna tafsiri ya uhujumu uchumi ndani yake. Tumewaona hapa miaka miwili mitatu iliyopita watu wanaotiwa ndani kwa ajili ya uhujumu uchumi. Ina tafsiri gani hili swala hili kama sio uhujumu uchumi? Ukiikosesha mapato ya serikali na ukiyatumia mapato ya serikali visivyokusudiwa, yote hayo ni makosa. Tukikaa kimya na hili likapita, na humu ndani naona CAG ametumia lugha nyepesi, anawaambia TAMISEMI wachukueni hatua hizi, maeneo machache TAKUKURU chukueni hatua hizi. Mheshimiwa Spika, bunge lako liazimie kwamba wale wote wenye dalili za kijinai katika ripoti hii watambulike walipo na wachukuliwe hatua. Kila ambaye amefanya kosa la dalili za kijinai za ubadhirifu wa fedha za serikali. Mheshimiwa Spika, sisi wabunge hapa tumedharauliwa wakati tunapitisha tozo, wametusema sana katika mitandao ya kijamii. Uongo kweli? Tumesemwa sana. Na zile fedha tukazipata tukazipeleka huko kwenye kujenga mashule, dispensary, barabara. Ndio fedha hizi ambazo zimeliwa au hazionekani. Wananchi leo kama hatukuchukua hatua watatuona ni watu wa aina gani? Sasa Mheshimiwa Spika, kuna fedha nyingine zinapelekwa katika uwekezaji wa mitaji ambayo haina faida. CAG anazungumza na ametoa mifano, halmashauri sasa zinaigana katika kutengeneza miradi ya kuwekeza, na wengine walikwenda hata kuwekeza katika mabenki. Kuna benki moja waliwekeza karibu bilioni share bilioni 24,000 ambazo zina thamani ya shilingi bilioni 4. Sasa hivi share zile zimepungua, zimekuwa za bilioni 1. Hakuna faida kwa fedha za serikali. Hii sheria, kama kuna sheria ambayo inasimamia mamlaka za serikali za mitaa kuenda kuwekeza, tuilete bungeni hapa tuifanyie marekebisho. Yawezekana kuna mambo yanafanyika mengine hatuyajui, na hii ni sehemu tu ya 10% ya ukaguzi. Je, tungekwenda kwenye kila halmashauri, wanawekeza wapi, wanafanya nini? Ni dhahiri kabisa Mheshimiwa Spika, tutakuta kuna fedha nyingi zimepotea. Mheshimiwa Spika, kuna dharau nyingine. Mkaguzi anakuja amegundua kuna hoja 10,824 zimetekelezwa 3,511 tu, ambayo ni 32%. 35% hazikuguswa kabisa. Hii ndio ile hoja niliyosema, kama sio dharau ni nini? Wanajua kama hukutekeleza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu, kama vile tutakavyobadilisha bunge, wabunge wakiondoka, wanaopiga kelele kama kina Tarimba hawatakuwepo, yatapita. Na haya ndiyo mazoea ambayo tumeyajenga. Bunge hili lisikubali. Kwa hali hiyo tufanyeje? Jambo la kwanza, Mheshimiwa Spika, nilikuwa na shauri mfumo mzima wa serikali ya mitaa, sheria ile sasa imechoka, inahitaji kuangaliwa. Sheria lazima tuifumue. Hata rais mwenyewe amesema ameona udhaifu alivyokuwa amepokea hii nini ripoti, ameona udhaifu na akawataka TAMISEMI waangalie. Tuangalie mifumo iliyopo haitusaidii, itupelekee kwenye separation of powers ikiwezekana, kila mtu afanye lake, usimamizi uwepo. Na sisi waheshimiwa wabunge, sioni sababu ya kuwemo katika halmashauri kama hali yenyewe ndio hii, manake na sisi tunajumuishwa. We sio mbunge, mbunge ni mbunge, Lakini mbunge ni diwani. Leo tunaikataa vipi ule uozo ambao umefanyika kule kama sisi sio sehemu? Kwenye kamati za fedha sisi ni wajumbe, ndio wanaofanyika humo. Wanafanya kikao, sisi wenyewe hatupo, muda mwingi sana tuko Dodoma. Halmashauri zinakutana katika mabaraza, sisi hatupo, tunaandikwa pale hakuhudhuria kwa taarifa, lakini maana yake ni sehemu ya maamuzi yanayofanyika. Sasa maamuzi yale kama yanatisha kiasi hiki na sisi tumo mle ndani, Mheshimiwa Spika, naomba katika moja ya mambo ambayo tuyaangalie ni wabunge tusiwe madiwani, ili tuweze kusimamia vizuri na kuishauri vizuri serikali, serikali kuu na serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa nafasi na nakushukuru sana. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira atafuatiwa na Mheshimiwa Antipas Zeno Mgungusi. Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo ajiandae.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.